Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku ya leo mwanadada mrembo Hamisa Mobetto alikuwa na interview na waandishi wa habari na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na brandi yake ya maji yake ya Mobetto Water, lakini pia walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuwa balozi katika mtandao wa Tigo. Basi unaweza kuona ni kwa namna gani Hamisa Mobetto ameweza kupata madili mengi sana makubwa kwa hapa nchini Tanzania, na tunaweza kusema tunampongeza kwa hilo kwani amekuwa ni dada ambaye anapambana sana kuangalia huku na kule kwa ajili tu ya kutafuta pesa, licha ya kwamba Hamisa ameolewa na mwanaume ambaye ana pesa nyingi sana, lakini tunaweza kusema basi Hamisa Mobetto sio mama wa nyumbani, ni mama ambaye anatamani sana na yeye kutafuta cha kwake, na ndiyo maana amekuwa sio mwanamke wa kutulia nyumbani, ameamua na yeye aweze kutoka kwa ajili tu ya kuendelea kutafuta pesa zake yeye kama mwanamke. Sasa siku leo Hamisa Mobetto aliweza kuulizwa swali na moja kati ya mwandishi wa habari kuhusiana na mtoto wake Dylan. Watu wengi sana tunafahamu huyu mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto ni kama vile hana baba, kwa sababu msanii Diamond tayari alikwisha mkataa huyu mtoto na kudai kwamba sio baba yake, na Hamisa Mobetto ebana amesimamia msimamo wake hapo hapo, wala hajatamani sana kutaja baba mwingine wa huyo mtoto na kuendelea kung'ang'ania kwamba msanii Diamond ni mtoto wake wa halali na kama anamkataa basi aendelee kumkataa. Sasa kuna namna fulani hivi ambavyo Hamisa Mobetto alifanya katika akaunti ya Instagram ya mtoto wake Dylan, aliweza kubadilisha jina la msanii Diamond, alilitoa kabisa. Kulikuwa kumeseviwa mara ya kwanza aliweza kuandika Dylan Platinum, lakini baadaye Hamisa Mobetto sijui alifikiria nini, akaenda akabadilisha akaandika Dylan Mobetto. Sasa moja kati ya mwandishi wa habari alitamani sana kupata ufafanuzi kwamba kwa nini Hamisa Mobetto amebadilisha jina la mtoto wake na kuandika Dylan Mobetto na wala sio Dylan Platinum kama ambavyo mwanzo aliandika. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea, au huenda Hamisa Mobetto anataka kumtaja baba mwingine wa mtoto wake ambaye ni Dylan. Sasa Hamisa aliweza kutoa majibu siku ya leo na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu ni kwamba Dylan ana baba na baba yake ni msanii Diamond Platnumz, hata kama msanii Diamond anaendelea kumkataa mpaka leo hii, lakini Hamisa Mobetto ameendelea kusimamia msimamo wake. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumzia kuhusiana na yeye kubadilisha jina la mtoto wake kwenye ukurasa wa Instagram, amedai kwa sasa hivi Dylan ni mkubwa kabisa, yani ni mtoto ambaye tayari amekwisha kuwa, na Hamisa Mobetto anakuambia Dylan kwa sasa hivi anatumia smartphone yake mwenyewe. Ni kwamba sio yeye ambaye amebadilisha hilo jina, bali ni mtoto wake Dylan ameamua kubadilisha na kuandika Dylan Mobetto. Na baadaye hata mama yake anakuambia alishangaa sana kuona mtoto wake mwenyewe ameweza kubadilisha hilo jina na kuamua kuandika Dylan Mobetto. Alimuuliza kwa nini Dylan umeweza kutoa jina la baba yako na kuandika jina langu? Bana Dylan aliweza kumjibu kwa uchungu sana, na Hamisa Mobetto anakuambia hatamani sana hilo swala kulizungumzia siku ya leo kwenye vyombo vya habari, lakini ameamua tu kulizungumzia. Ni kwamba mtoto wake amehuzunika sana na kumwambia mama yake, huyu baba ambaye unamzungumzia ni baba yangu, naishia kumuona tu kwenye TV, naishia kumuona tu kwenye simu smartphone, lakini sijawahi kumuona hata siku moja anakuja hapa kunisalimia, anakuja hapa kuniletea zawadi. Kwa nini niendelee kuitwa jina lake? E bana, Hamisa Mobetto anakuambia hicho kitu kimemuumiza sana mpaka leo hii akimwangalia mtoto wake Dylan, basi anajisikia vibaya kuona kwamba mtoto wake hapati malezi ya baba, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema amepata tumaini jipya kwa sababu mama yake ameolewa na Aziz Ki, na anakuambia mume wake Azizi basi anapokuja nyumbani kwa ajili ya likizo basi anaitumia vizuri sana na mtoto Dylan, kwa sababu anajua ni kipindi gani ambacho mtoto yule anakipitia. Kumbe jina la akaunti ya Instagram sio mama mtu ambaye amebadilisha, bali ni mtoto mtu mwenyewe ameamua kubadilisha na kuona kwamba huyu baba ambaye anaitwa jina lake naishia tu kumuona kwenye TV, ya nini niendelee kuitwa jina lake? Unaweza kuona hii tabia ya huyu mtoto ni kama vile baadaye atakuja kumchukia sana baba yake endapo msanii Diamond atatambua kwamba Dylan ni mtoto wake na akaamua kujirudi, basi itakuwa ni ngumu sana kwa yule mtoto kuamini au kumkubali yule kama baba yake. Ni kama vile historia itajirudia hivi kwa msanii Diamond. Tunafahamu pia baba yake na yeye aliwahi kumtelekeza hivi hivi, na kwa sasa hivi baba yake amejirudi, lakini msanii Diamond hana time naye. Sasa ni kama vile Msanii Diamond na yeye hichi kitu kinakuja kumtokea kwa huyu mtoto ambaye ni Dylan hapo baadaye atakapomkubali, basi huyu Dylan ni ngumu sana kuja kumkubali msanii Diamond kama mtoto wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.